Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mchungaji Kristosila Petro Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach. Nilete kwako ujumbe wa neno la Mungu hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Lakini nataka tuongozwe na mada hii inayosema kwa nini Wakristo wanasherehekea Christmas? Mapokeo haya ya kusherehekea Christmas yameanza wakati gani? Tuombe. Mungu wetu Baba wa rehema, tunasema asante kwa kila siku inayoitwa leo, kwa sababu tumekuona ukituongoza, tumekuona ukitupa afya na nuru katika mioyo yetu na maisha yetu, ili tuyatende yale yanayokupendeza. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Christmas, ukisema neno Christmas ni tukio ambalo linatokea ulimwenguni kote kila mwaka, na ni moja ya sherehe za Wakristo wakijumuika na watu wengine duniani. Mara nyingi tendo hili hufanyika tarehe 25 Disemba, na hii imekuwa ni desturi kwa makanisa yale ya magharibi. Nikisema makanisa ya magharibi unanielewa, kwa sababu ulimwengu umegawanyika kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kwa hiyo mapokeo haya ya kusherekea Christmas tarehe 25 yameanzia mbali sana, na ni katika miaka ile takriban wanasema miaka 273 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, tumeona kwamba sherehe hii imekuwa ikisherekewa na Wakristo kote duniani. Masimulizi mbalimbali yanaelezea kwamba kulikuwa na sherehe za kipagani ambazo wale watu wa mashambani walikuwa na sikukuu zao za kuabudu jua. Kwa hiyo jua lilipokuwa linachomoza linaleta nuru ulimwenguni na kuleta miali ambayo kwa tafsiri zao waliona kuwa ni kitu ambacho kina nguvu ya ajabu katika maisha yao. Kwa hiyo siku hii ambayo walisherekea ilikuwa inakaribiana na sikukuu hii ambayo ni ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, yani tarehe ile 25 Disemba. Kwa hiyo wataalamu wa maandiko, wa theolojia mbalimbali wameona kuwa upo uwezekano mkubwa wale ambao walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli ambaye ndiye aliyemtuma Yesu Kristo kuvaa mwili wa mwanadamu. Unajua Yesu Kristo alikuwa ni nafsi ya Mungu iliyozaliwa kupitia mwanadamu. Kwa hiyo waliona kwa nini siku hii ya wapagani isihuishwe na siku ya Krismasi iwe chaguo sahihi la kumtukuza Mungu. Ninaona ilikuwa ni hekima ambayo wale Wakristo wa mwanzo walitumia njia ya kuwavuta hata wengine ambao walikuwa hawaelewi, hawamjui Mungu wa kweli, hawamjui Yesu Kristo aliyetumwa, kupitia sikukuu zao hizo hizo, basi wakaiweka sikukuu ya Christmas, wakaiweka, haikuwa mbali na hii siku ya wapagani. Kwa hiyo Christmas ikawa imeunganishwa. Sasa ninaposema hapa ikawa imeunganishwa, ina maana kwamba ile sherehe ilifanywa ikawa moja tu. Kwa hiyo sasa ikawa ni sherehe ya kukumbuka Mungu kuja katika ulimwengu huu kumuokoa mwanadamu aliyepotea kwa njia ya Yesu Kristo. Unajua, ni katika kufanya hivyo wale wasiomjua Mungu wa kweli wanaweza kuona utukufu wa Bwana aliyeumba hilo jua. Wapo watu ambao hata leo hawana imani au hawana amani na siku hii ya Christmas, wakifikiri kuwa imetiwa doa na ile sikukuu ya wapagani, wale waliokuwa wanaabudu jua. Lakini Wakristo kwa muda mrefu, nasema hivi, Wakristo kwa muda mrefu wameamini kuwa Injili ni mbegu ambayo imepandwa mioyoni mwa watu, na inapopandwa mbegu hii, watu hawa wanamzalia Mungu matunda, wanapatikana Wakristo wengine wapya, na hawa Wakristo wapya wanaingizwa katika kusanyiko la watoto wa Mungu, na ndio maana idadi imekuwa ikiongezeka. Ni kwa njia ya mbegu ya Injili, yaani habari njema, ndiyo ambayo imefanya kusanyiko la Mungu, yaani watoto wa Mungu, kuwa idadi kubwa. Na si hivyo tu, Injili ni habari njema kwa watu wote, na sio kwamba Injili inavuka mipaka ya tamaduni za watu, kama tunavyosema kwamba pale kwa utamaduni ule wa wapagani, kwa kutumia Injili walionyeshwa kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye ametumwa na Yesu, ametumwa na Mungu, yaani Yesu Kristo. Lakini pia inaleta mabadiliko kwa tamaduni ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Ninaweka utangulizi huu wa kwa nini Wakristo wanasherehekea Christmas. Wakristo hawasherehekei Christmas kwamba ndio wakati ambao Yesu Kristo anazaliwa, bali wanakumbuka kazi njema ambayo imefanywa na Mungu katika ukombozi wa mwanadamu. Inafanana sana na kipindi kile ambacho wana wa Israeli katika Agano la Kale walikuwa wametolewa na Mungu. Mungu amewaokoa kutoka utumwa wa kutumikishwa katika nchi zile za Misri, Babeli na nchi nyingine, wakatawanyika huko na huko duniani. Wao katika kipindi kile walikuwa wanamgoja Mesaya, yaani Yesu Kristo. Hao ni wana wa Israeli. Kanisa leo tunasema Yesu Kristo analijia kanisa lake. Ndio maana Wakristo wanasherekea ukombozi. Christmas ni ukombozi. Mtu aliyekombolewa anashangilia, mtu aliyekombolewa anaimba zaburi, mtu aliyekombolewa anatumia nguvu za Mungu, miujiza ya Mungu katika kuleta mabadiliko katika mwili wa mwanadamu, roho na nafsi.
Na ndio maana anasherehekea. Na tutaendelea katika makala nyingine zinazokuja, tutaendelea kuona hasa kwa nini tunasherehekea Christmas. Leo tumeweza kuona haya mapokeo, jinsi ambavyo watu wale walikuwa wanasherehekea sikukuu hii. Na kama nilivyosema kwamba Yesu Kristo ni habari njema kwa ulimwengu. Yesu Kristo ni habari njema kwa watu ambao wamekosa tumaini. Yesu Kristo ni habari njema kwa watu ambao uchumi wao si mzuri. Yesu Kristo analeta habari njema ya kufungua ufahamu wetu ili tutumie hekima na maarifa ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo katika kusherehekea tunajikumbusha kwamba Mungu ametupa vipawa na karama nyingi. Hii ni mtaji wa ajabu kabisa ambao Mungu amempa mwanadamu. Hekima na akili. Na hekima na akili ni kumweka Mungu namba moja, ni kumweka Mungu kipaumbele cha kwanza, kwa sababu unapomweka Mungu kipaumbele cha kwanza, anakupa akili ya kutumia vile ambavyo amekupa katika mazingira ambayo amekuweka. Kuna watu mpaka leo hawaelewi vitu ambavyo vimewazunguka. Wamezungukwa na utajiri mkubwa. Kwa hiyo wakati huu wa kusherehekea Christmas, tunafunguka akili zetu pia kufahamu kwamba kumbe Mungu ametuwekea utajiri, na ni katika utajiri huu wakati anapolijia kanisa lake atatudai uwakili. Atasema hivi kama wana wa Israeli alivyowaambia, mlivyozunguka katika mlima huu inatosha, sasa geukeni upande huu muone utukufu wa Mungu. Ndugu yangu, katika tamaduni za mwanadamu, Injili ilipokuja, Injili ilipoletwa, haikuharibu tamaduni za wanadamu, bali ilisaidia ufahamu wa mwanadamu kujua kwamba tamaduni zile ambazo sio nzuri, sio rafiki kwa maisha ya mwanadamu zinaachwa. Tamaduni nzuri zinaendelea kutumika kumtukuza Mungu. Siku ambayo Wakristo wanaishangilia, nakumbuka katika kusoma maandiko katika mwaka ule wa 320 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, mmoja wa wasomi wa theolojia wakubwa alijibu hoja hii, kwa nini mnasherehekea Christmas? Alijibu hoja akasema hivi, tunaiweka siku hii katika sherehe za Wakristo. Yaani nikiwa na maana kwamba, unakumbuka nilisema kwamba walikuwa wanasherehekea jua, tena walikuwa wanasema kuzaliwa kwa jua. Kwa hiyo huyu mtheolojia akasema hivi, tunaiweka siku hii ya Christmas ya sherehe za Wakristo kuwa takatifu, sio kama wapagani wanavyofanya kwa kuabudu jua au siku ya kuzaliwa jua, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliyeliumba jua. Kwa nini tunasherehekea tarehe 25 kila mwaka na sio siku nyingine? Tutaendelea na somo hili katika kipindi kijacho. Ninajua ndugu yangu umepata, umeelewa mapokeo, umeona yameanza lini Na umeona kwa nini Wakristo wanasherehekea Krismasi, kwa nini sherehe ile ya wapagani iligeuzwa, iliachwa kabisa na ikasahaulika kabisa, badala yake ikawa ni kusherekea ukombozi wa mwanadamu. Mungu akusaidie unaposikia mfululizo huu, kwa nini tunasherehekea Krismasi, uelewe kwamba sio kusherehekea tu, bali ni kukubali ukombozi wa Mungu katika maisha yetu. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, asante kwa kutukumbusha kwamba hatusherekei tu siku ya Krismasi, bali tunakumbuka jinsi ambavyo umeleta ukombozi kwa mwanadamu, na tunakumbuka pia kwamba wewe uliyemtuma anakuja sasa, yaani Yesu Kristo analijia kanisa lake. Amen. Ni mimi Mchungaji Kristo Sila Petro Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Amen.